Hakika jeshi la magereza liko kazini katika kuhakikisha linatimiza jukumu lake la msingi la kurekebisha tabia za wafungwa. Jukumu hili mahususi hufanyika kupitia watendaji wake vikiwemo vituo vya magereza. Hapa ni gereza Geita lililoko mkoani Geita, ambalo mbali na shughuli nyingine, lakini pia hutumia kiwanda chake kidogo cha ushonaji kufundisha wafungwa stadi ya ushonaji kama msimamizi wake anavyoeleza.
Kwa majina naitwa Koplo Amosi David Lungwadila. Mimi ndio mkuu wa kiwanda na msimamizi wa kiwanda chetu cha ushonaji. Ya kiwanda hiki tumekianza mwezi wa 8 tukiwa jumla na wafungwa watatu, na wafungwa hao wengi wao wakiwa walikuja hawajui kushona. Kwa hiyo nilitumia fursa hiyo kuwafundisha, kwa sababu mimi ndio mwenye ujuzi, mwenye taaluma hiyo ya ushonaji na level 3 katika fani ya ushonaji. Kwa hiyo tulitumia ujuzi kuwafundisha hao wafungwa ambao walikuwa hawajui. Kadri ya siku zilivyoenda mpaka saa hizi wanaenda wanajua kushona. Kwa hiyo baadhi yao wengi saa hizi wanashona na wengine tunaendelea kuwafundisha ili waweze kujua fani ya ushonaji. Lengo la kuwepo kwa kiwanda hiki, lengo la kwanza ni kutoa elimu na urekebishaji kwa hao wafungwa ambao tayari wameshafungwa vifungo vyao. Kwa hiyo tunawafundisha ili wanapotoka nje waweze kwenda kuendelea na fani hii, hatimaye waweze kubadilika, wasirudie tena makosa yao. Sambamba na hayo, tunafanya shughuli pia za uzalishaji. Tunashona mavazi ya wafungwa kama mnavyoyaona haya yaliyoshonwa, tunawashonea wenyewe kwa ajili yao, lakini pili tunashona kwa ajili ya askari. Sambamba na hayo pia tunafanya kama mradi wa kuingiza na kuongeza kipato baada ya kufanya training kwa hawa wafungwa. Kwa hiyo tunapokea tenda mbalimbali kutoka nje, mtu binafsi, makampuni, tunapokea kwa ajili ya kutoa huduma hizo za ushonaji. Tunatoa huduma mbalimbali kama za ushonaji, kudesign mavazi, mavazi ya sherehe, mavazi ya kiofisi, mavazi mbalimbali na tunashona hapa. Kwa hiyo changamoto wanazolalamika wafungwa wanapotoka baada ya kumaliza kuwapa ujuzi ni wanakosa mitaji. Baada ya kutoka hapa wanapoenda uraiani kule wanakosa watu wa kuwashika. Kwa hiyo hilo linakuwa linatuumiza upande hata sisi wa magereza. Unakuwa umeshamfundisha mtu akapata ujuzi, alafu akienda haendi kuifanyia kazi hii fani tunayomfundisha. Changamoto wanazolalamika ni hizo, wengi wao hawana mitaji na baadhi ya ndugu hawawezi kuwashika mikono.
Katika jitihada hizi, hongereni sana wakuu wa magereza ya mikoa, hongereni sana wakuu wa vituo vya magereza, hongereni sana maafisa na askari wote nchi nzima, kwani kwa kufanya hivi mnamsaidia mkuu wa jeshi na safu yake ya uongozi katika kutimiza agizo hili zito la kuhakikisha wafungwa wanarekebishwa tabia zao.
Na shati hilo limekamilika?
Bado.
Eh?
Bado.
Chanyua kwa chambele. Cheza.